Finally, on behalf of the parish.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Church, Bishop wetu, Daktari Paul Korir, DL, Daktari wetu, Dr. Langat na family wa Mr. Bett. Poleni sana. Poleni sana, mutyo bikyok. Pole for the loss of Coco. Coco amekuwa instrumental kwetu na aligonjeka kiasi. So poleni daktari. Pili, Your Excellency, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi wakati huu wa majonzi. Wewe umekuwa rafiki wetu wa karibu sana. Little did we know that you will be attending today's functions or occasion. Mungu akubariki sana, Your Excellency. Hiyo imetuonyesha kwamba you are really a true friend to us here. Nakumbuka tarehe 23 on a Wednesday 2023, you came here tukachangisha pesa mzuri sana ya kumaliza makanisa. Na it was the US amount ever done here, even within the Nandi, 25 million. Na I want to assure you, being nilikuwa I'm the chairman of the development. Tushamaliza haya makanisa na tumefungua. Na watu wamejaa haya makanisa. So Your Excellency, may God bless you abundantly. Pili, nataka niseme hivi. DL ndio rafiki yangu ya ukweli. Kwa nini nasema hivyo? Ikiwa you've got so many functions you are doing ya serikali, lakini umechukua tu dakika chache ama 1 hour ama 2 hours ukuje uomboleze na rafiki yako. Mungu akujalie sana. DL, we are proud of you. Wakati tulikuwa tunajenga hii tent, ilikuwa mshangao in the village. Nobody knew about this tent. Tulikuja usiku tuangalie vile inajengwa. What am I trying to say? DL has been instrumental to us here. Would it have not been him, pengine ungekuja hapa, Deputy President. May God bless you. Nataka niseme mambo mawili tu, mniruhusu niseme hiyo. DL, tunakupenda. Vile tuko hapa hivi in the environment ni kwako. Mungu akubariki sana. But tunataka kusema mambo mawili. Kuna rafiki yangu governor. Leo hii governor sasa angekuwa governor wa nchi uleta urafiki wa DL. Governor wakati ule bado kumbuka kama 2010 when you are very young. But DL si mwanasiasa. DL hataki kiti chochote. But eventually ana support the leadership both locally and nationally and of course internationally. So yale tunaomba tu, your deputy president, utuchungue huyu daktari. Please take care of this. Take care of this friend. Asituhumiwe kwa chochote. Wakati wa siasa anapendwa. Wakati jamaa wameshika siasa wanamsahau. Ni kama ule umbwa tu akipita kwa nani, kwa the river akiwa na nini na bone. Akiona yule mwingine anafikiri ni it is another, kumbe ni yeye tu. What am I trying to say? Let us maintain this friendship. Siasa wa siasa wafanye. Business entity mwachie kina DL wafanye biashara. Kuna shida gani? Kuna shida gani DL akifanya biashara mahali? Unakuta, and we are really serious this time kama the Nandis. Hebu uliza nini deputy nini our governor. This time watu wakichezea DL tutampea kiti. Tutampea kiti. Ndio apate platform ya kuongea. DL si ni mtu aongei, lakini unakuta magazeti wanaandika mambo mengi na kumbe ni wao watu wa Nairobi. We shall discipline them, Deputy President. We shall come 2027. We are serious this time kama Wanandi. Na tuite tukuje huko kwako tuongee. We are very serious. Being a friend, our president achukue 10, wewe 10. Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. Hatubembelezani na tuseme uongo.
Hatubembelezani. Ya president 10, yako 10 next time. Wewe usinikaribie. And now, so wewe being our closest friend, we the Nandis, sio Kalenjins. Nataka musikize. We the Nandis, si Kalenjins, the Nandis, hapa Nandi. We always determine the leadership ya dunia hii Kenya. But this time tutaketi chini. Na Bwana DL utatuita kama viongozi. Tukuje huko Nandi, tukue na governor, tuongee vizuri. You want to discipline this area of Nandi. Imagine hatuna lami, hatuna, kuna hata dam every year wanakuja kusema hiyo dam, kebe hiyo dam, hiyo dam every year. Na hakuna kitu imefanyika. Lami hatuna, ni ile lami tu nani, former Daniel Moi ndio alitupea mpaka wa siku ya leo. 3 decades nothing. Tukupata chai kidogo tunakongwa. Tukupanda viazi kidogo tunakongwa. Sasa tutaenda wapi? Sasa huyu DL akimalizwa leo tutakuwa wapi? Mtumalize sisi wote. So rafiki yetu, I want to assure you that in the next leadership wewe utakuwa pale and DL atakuwa pale. So kindly leadership, Mungu awabariki. And finally, our deputy president, Mungu akubariki sana. You are a really true friend. Na leo utalala huku kwetu vile ulienda lala kwa governor. Utalala kwetu. So wakati unarudi, enda usalamie deputy president, enda usalamie president that we are fine here in Nandi. Hii ni siasa tu tuko naye kidogo. Tunaweza kuwa wale wa chini, but we know how to play football rather than kuliko hao wengine. So utatujalia siku nyingine tukuje kule tuongee kama wazee wa Nandi. May God bless you abundantly. So I want to invite Emmanuel from ODP. Alafu ata invite Daktari Langat. Alafu aendelee. Karibu Emmanuel.
Asante sana Baba Askofu Dr. Paul Korir kutuongoza na kutulisha katika chakula cha kiroho. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Gavana Stephen Arap Sang, wanafamilia, viongozi kutoka nyadhifa mbalimbali, waombolezaji. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ikiwa akufae kwa dhiki ndiye rafiki, na sote tumeweza kukusanyika hapa kuomboleza na familia na vile vile na jamii nzima. Kwa awamu hii niweze kumwalika Dr. David Lagat kuweza kukaribisha familia kutoa hotuba za rambirambi.
Again, nichukua hii nafasi hii